Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Twamshukuru Mwenyezi Mungu, tayari mawahabi wameanza kuelewa. Maana ni karibuni tu hivi zilisikika kaseti zikiunguruma pale kituoni kwa samai na madufu na nyimbo nzuri nzuri. Hii ni dalili kwamba wameelewa. Na kama si hivyo, vipi utaiga munkar na wewe ni mtu wa sunna? Vipi utaiga bidaa na wewe ni mtu wa sunna? Mwenyezi Mungu anasemaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakusema laqad kana lakum fil bid'ati uswatun hasana. Aya wazi yajulikana ilipo msahafuni. Mwenyezi Mungu asema natakiwa nyinyi mumuige mtume, mumuige kuiga kuzuri. Sasa na haya maulidi ni bidaa, mbona mwayaiga? Ndivyo aya ilivyoongoza. Man tashabbaha biqaum fahuwa minhu. Ndio nikasema wameelewa, na ni wenzetu sasa hivi waiga sasa hivi maulidi pale. Ndio huu beti mmoja hapa ukasema itakuwaje kituoni kuigwe vitu kama hivi? Ni haramuje tena? Na hatujaambiwa ni aya gani, ni hadithi gani maulidi haramu. Hatujaambiwa. Hao jamaa tumeambiwa. Tunataka huja. Uislamu silele mama bwana, wala dini haendi kama unavyotaka wewe bwana. Dini ni dini na ina msingi yake, inakwenda kwa huja, inakwenda kwa aya, inakwenda kwa hadithi, inakwenda kwa ijmaa, inakwenda kwa kias. Lete kimoja katika vine hivyo kwamba maulidi hayafai, kiko wapi? Unalalama tu, kutasaidia nini kulalama? Juzi barabara ya 16 pia nilisema tunataka tuambiwe katika hivi hapa vya maulidini ni kipi haramu kwa ushahidi. Ndio dini inavyotakiwa. Hiki ni haram, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah, kwa ijma'i, kwa qiyas. Sasa tuanze tangu tumeanza dua na mambo gani mpaka watu wanywa maji sasa hivi, kipi ni haramu?
Au ni vile twakusanyika? Kukusanyika, kila kukusanyika ni haramu, na huwezi kufananiza hadhara kama hii kuifananiza na hadhara ya pale Mgandini. Inajulikana Mgandini wanafanya nini na sisi tunafanya nini. Sasa itakuwaje sawa? Inajulikana Mgandini wafanyaje sasa hivi. Ukienda sasa hivi watakuta wafanyaje, alafu njoo hapa twafanyaje? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha marartum bi riyadil jannati farta'u qalu ya Rasulullah wama riyadul janna qala hilaqu dhikr. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mkizipitia bustani za peponi ingieni mle matunda. Mkizipitia bustani za peponi ingieni mle matunda. Sahaba wakauliza, ni zipi bustani za peponi? Mtume akasema, hilaqu dhikr, ni ile mizunguko inayotajwa Mwenyezi Mungu ndani yake, ni vile vikundi ambavyo Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mungu anatajwa, mtume anaswaliwa. Hivyo ndivyo hilaqu dhikr. Mtume vikundi kama hivi kaviita bustani za peponi. Wewe tunakutaka ulete ushahidi. Hapana, mtume akasema kadha kadha kadha, maulidi ni haramu kwa kadha, lakini wewe warukia ni bidaa, ni bidaa. Hii kwao ni kwamba wanavyojiita kwamba ni watu wa sunna, wanafanya kila lile ambalo mtume ndilo alilofanya, wanajiepusha na kila ambalo mtume hakufanya. Ndio maana ya bidaa. Sasa sira, tarikh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia mtume alipanda punda, baadhul muluki ilaihi ahda. Mtume alipanda punda. Sasa wenzetu, mbona hizi suna mwazifanya nusu nusu? Hii suna ya kupanda punda endafanywa lini na nani wapi? Haya, tuseme ngamia kwetu hawapatikani, farasi tabu, yarkabul ba'ir wal faras wal baghala, nyumbu. Lakini sasa punda watele, ukienda Mgome hapo wapata punda. Mbona ni TZ, TZG badala ya punda? Haya, utasema wakati huo ulikuwa hakuna magari, kuna pikipiki, sio? Basi ndiyo hasa uonyeshe suna wakati huu, hasa ndio uonyeshe watu hasa, uwaache na magari yao, uwaache na nini, uagize kule Mgome kule, jamani leteni punda huko, takafanya suna ya mtume mimi. Mbona jama mwafanya mengine mengine mwayaacha? Wapanda punda watu wengine maskini wauza dagaa. Wapi na wapi kwa na punda bwana? Suna yafanywa na wale watu wa dagaa na uono.
Ndio wapatao suna wale. Mtume alipanda punda. Wallahi, shawahidi za maulidi kufaa ni nyingi mno. Ndipo tukataka tuonane nao, wakafanya fanya wakafanya fanya mpaka haikuwa. Tulipeleka barua yetu kwa chombo kinachohusika, jama hawa ndugu, hebu tukusanyeni tumalize malize hii habari ya vinarani mpaka lini? Wakakwepa kwepa kama vile walivyopiga chenga kwa Shia, wakachomoka mara moja. Mpaka leo ambiwa Shia, mvipi jamaa? Maneno mengi yatasaidia nini bwana? Silele mama hii bwana. Na halikuwa hilo lilimuchache. Ndipo tukasema rudi ukasome tena Riyadh au Madina, tena ukasome sana, wewe bado uko nyuma. Haya, tulitoa shawahidi nyingi hapo zamani, tukatunga na vitabu tukaandika. Ni ajabu kwamba itakuwa mpaka leo bado tunatakiwa turudie zile shawahidi tu, wakati tulizisema kwa upeo mkubwa sana, hata nzi akafahamu. Haya, tukasema basi sisi hizi shawahidi ngoja kwanza tuziweke pembeni, tufuatilie maneno yao, maneno ya jamaa zao. Tukasema huyu Ibn Taymiyyah bwana asema maulidi yafaa. Leo ambao hata hakusema hivyo bwana. Hakusema hivyo vipi? Hakuna habari ya kwamba Ibn Taymiyyah aseme bidaa yafaa. Hakukubali bidaa. Msemo wazi wazi, lugha fasaha inayoeleweka kwa wasomi, na hata usiposoma wajua tamko hilo maana yake ni hivyo kweli. Hilo uzoefu, na najua adhim kwamba ni mkubwa. Hata mtoto mdogo wa miaka 7 ukamuuliza adhim, hata kama si msomi labda wa chuoni chuo, lakini adhim kwamba mkubwa. Ndiyo. Sasa Ibn Taymiyyah bwana asema kwa lugha fasaha, fata'dhimul maulidi, sio haya, watikhadhuhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun adhim. Hiyo ina tabu hiyo, lihusni qasdihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imekaa fasaha. Geuza geuza, itawezekana wapi bwana? Utawasambika hao jamaa zako, sio sisi. Hao hao ndio watakaogeuzwa geuzwa mpaka ifahamike vingine, lakini hata inakataa lugha, inakataa kama wewe umesoma. Sema huku kuadhimisha maulid, kuadhimisha uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya ni msimu, baadhi ya watu wafanya, asema akasema vizuri, sema si wote, wengine wafanya. Haje hawa wafanyao je? Asema wayakunu lahu fihi ajrun adhim, wapata thawabu kubwa. Mtu mwingine anasema hapana, sijui ya bidaa. Ala, haya maulidi kumbe si bidaa. Hapana, hakusemea maulidi bwana, amesema bidaa. Vipi? Lihusni qasdihi bwana, kwa uzuri wa makusudiwa yake, wa ta'dhimihi li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kumuadhimisha kwake, au hao wanaosoma Kwa uzuri wa makusudiwa yao na kumuadhimisha kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wakubali kitabu ndicho, ila maneno sio, takuwa kitabu ndicho lakini maneno sio. Hakusema hivi, akasemaje? Sasa tunataka hii fata'dhimu almaulid hii, mbona haijafafanuliwa watu wakaelewa kwamba wewe hii umeipinga kiilmu? Unatakiwa upinge kitu kiilmu, upinge hoja kiilmu. Ibn Taymiyyah alielewa, akaona awaambie, lakini ndio hivyo. Wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun walakinna aina sukhti tubdil masawiya. Tulishasemwa zamani hayo, jicho la kuridhika, jicho la kupenda kitu halioni aibu zote. E bwana, we bwana, mtu mwenyewe lakini na nini ndiye huyo huyo, lakini bwana humuoni kwani kuna hivi? Bwana ndiye huyo huyo, lakini aina sukhti tubdil masawiya, jicho la kuchukia ladhihirisha aibu. Sasa ni kuchukia tu kwa sababu zao, lakini sio kama maulidi tunayoyafanya twapata dhambi. Aeleze basi kwa ushahidi kadha, mbona hakuna? Na hautakuwako. Itaishia tu Mtume anasema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Hii bid'a nini? Hii bid'a bwana yataka wasomi bwana, la tuturuni. Lakini kama atrati nasara Isa ibn Maryam, kaf ni ya nini hapo? Sio kwamba usome. Mbona waishi hapa la tuturuni tu, ndio ile faulu lilmusallina. Mtu ajui Qur'ani hata siku moja anambia Mungu hataki watu waswali bwana. Kwa nini bwana? Fawailu lilmusallin bwana, Mungu asema adhabu kali ni ya wale wanaoswali. Aya nyingine nasema la taqrabu salata, Mungu asema msiisogelee kabisa swala. Hukusoma maskini. Ndio la tuturuni. Nini maana yake? Msinisifu sana. Lakini Mtume kaweka wazi, kama atrati nasara Isa ibn Maryam, kama vile walivyomsifu sana Nasara Isa mwana wa Maryam. Walifika wapi? Walisema ni ilah, na wengine wakasema ni ibnullah, ni Mola, wengine wasema ni mwana wa Mola, wengine wasema ni thalithu thalatha, ni mmoja katika watatu. Sababu ni kutoelewa, ndio tukasema ni mafahimu bwana, lazima ufahamishwe. Haiwezekani tu juu juu bwana, ufahamu ndani ndani wa elimu vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo maanake Mtume anaruhusu asifiwe sana, isipokuwa tu usipituke ukafika kusema Mtume Muhammad ni Mungu, Mtume Muhammad ni mtoto wa Mungu, Mtume Muhammad ni mmoja katika waungu watatu, yeye ni mmoja. Usifikie kusema hivyo, lakini sifu utakavyo sifu, ila anakataza tu, kama atrati nasara Isa ibn Maryam. Sasa si twasifu hapa wetu pale, wengine pale kituoni ni wajukuu zetu, wengine si chochote, na hao wa juu kabisa pia si makamu yetu. Sasa watu wetu angalau tuwaeleweshe eleweshe, tuwaweke sawa sawa, lakini hao wengine hatuna haja ya kuwajibu kabisa, tawacha walalame ta. Lakini tumeahidi kwamba kuna siku tutakwenda pale pale, haijulikani hiyo, kama vile kiyama, siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa gani haijulikani, saa ngapi ajua Mungu.
Na sisi kuna siku tutaingia kama tulivyoingia. Tulisema bara 16 juzi, tuliingia ndevu zikatetemeka, huyo bwana mkubwa alikuwako, kimya kimya, wawili, watu wawili bwana. Mungu kasema kweli bwana, kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Tumekuja, swali ni kadhaa, jibu hakuna. Mwalimu, mwanafunzi, mpenzi, wote watetemeka. Mmoja atetemeka, kuna nini leo ya Rabbi? Kuna nini? Na ni watu wenzenu, sisi tunapanda baskeli humu humu. Ndio tabu yenyewe ya sisi Waswahili. Waswahili Madbakari yule apitishwe na baskeli pale. Ha, sasa hilo tu. Nikapitishwa na baskeli ni nani? Kwa ukaenda na miguu ndio una elimu. Ukapanda gari una elimu. Elimu vitu vingine. Sasa haya mambo haya wao hawayapendi kwa sababu zao.